Kwa majina mimi ndio Nywele Sauce. Mimi nafurahia sana na vile nasikia mada hapa. Nasikia wanabunge wakichangia. Na mimi nashangaa watu wa one term hakuna mtu mnono hata mmoja. Kumbe hapo kwa one term kuna shida. Tear gas, ukikula tear gas huwezi naona. Mr. Speaker, nimesikia mtu ameleta mada hapa na anasema ati mattress yenye juzi walienda kuhonga nao watu wa Ol Kalou, Mr. Speaker, ati zilitolewa Mama Lucy. Mimi sijakataa zilitolewa Mama Lucy. Mimi nataka niwaulize, Mama Lucy mkubwa yake ni nani? Gaucho. Gaucho anaweza kupea kitu bure? Anaweza kupea bure, mattress bure? Na kumbe hao watu wanatusumbuanga, wanatuambia sisi ndio tuna control economy ya Kenya. Economy ya Kenya na mnalala kwa nini? Kwa nini? Ngozi ya punda. Mattress mnahongwa nayo waje mkitaka kura yenu? Ala mattress ya Ruto unasema ati unataka kuchukua, alafu impe tu akora tene, ukose kupiga kura hapo. Uchukue gasi ya Ruto, upike nayo mwenye anakupigaga na kuni. Alafu ukatae kupiga kura. Mtu wa DCP akitangazwa tu leo usiku, kesho asubuhi lori zetu ziko hapa. Tunakujia mattress na gas. Mtajua kuumbwa ninyi. Mtajua mjui. Hizo vitu mtarudisha. Mtarudisha. Saa hii nimesikia mtu anasema ati yo watu wanapigwa, ati mapolisi wamewekwa huko Wajaluo. Ulikuwa unataka kabila gani? Wajaluo ndio wako huko. Saa hii mapolisi wote wanaongea Kijaluo, lugha yenye wapiga kura wajui. Na Waluhya wachache. Yes. Na ni Waluhya pia wanajua Kijaluo. Kwa hivyo lugha saa hii hapo ni moja ya Wajaluo. Ndio wa mapolisi huko. Na rungu, my friend, kichwa ya rungu inatoshana kichwa ya Rigathi Gachagua. Utajua kwa umbwa ni nje. Ukijaribu tu kuuliza haki yetu, rungu moja Jaluo akipiga, umejua Jaluo kuna mkono sana, mkono ya adventure in the forest. Akipiga rungu moja inashika watu 10. Mtajua mjui. Mimi nashangaa ati mtu anasema hapa ati Kenya 2027 ati kutakuwa na nini maandamano. William Samoei Ruto, weka stima kutokea Githurai 45 kwa line moja iende mpaka Muthurwa. Maandamano tunaruhusu tu kwa hiyo line. Utoke Muthurwa maandamano ukirudi Mount Kenya. Hatutaki hiyo mchezo. Hatutaki hiyo mchezo. Ati saa hii Kikuyu analia. Ati serikali inafanya mbaya. Hiyo tumezoea. Mimi ni furaha yangu sana kama saa hii naweza lala kwa nyumba na watch kwa TV, naona Kikuyu akitolewa kwa nyumba na rungu. Hiyo Mungu asante. Mahali ulitoka tunakuomba sana. Zidi kufanya hiyo maajabu. Hiyo ni maajabu tumezoeanga tu Nyanza. Tunaona wamama zetu wanatolewa kondele kwa nyumba, wanapigwa. Mababa zetu wanatolewa kwa nyumba usiku, wanapigwa. Watu naye wako hapa juu wamefunga kilemba kwa kichwa. Asubuhi saa 10 wako Muthurwa. Wanatoa press wanasema ati sisi hatutaki maandamano kwa biashara yetu. Mnatuharibia biashara. Sisi kama business community. Saa hii pita Githurai 45 ujue kwa umbwa ni nje. Ukiingia town utajua ujui. Mr. Speaker, kitu imeniboa hapa sana. Ati Rigathi Gachagua juu jana amehojiwa. Anasema ati kitu ilimkosanisha na Ruto sana, kitu ilifanya atoke kwa hiyo serikali, ati ni Ruto kuingiza Wajaluo. Na sisi tumesaidia hao watu. Hao watu wa hii mlima hii, watu wa koti kubwa, tumewasaidia. Tumewasaidia sana. Kwa sababu sisi ndio tunazaa hata na wasichana wao. Ukiwaangalia hapa juu, Kikuyu piwa ni Rigathi Gachagua peke yake. Hiyo ndio Kikuyu piwa. Kikuyu piwa ni huyo Rigathi Gachagua. Mtu mwenye anavaa koti kubwa kubwa hiyo. Hiyo ndio Kikuyu piwa. Hao wengine wenye unaonaga hapa Mount Kenya, ati viongozi wamesoma wanaongea Kizungu. Hao ni Wajaluo hawa. Hii ni nini huyu? Huyu ni Mchina huyu. Hii ni mtoto ya Mchina mwenye alikuwa anatengeneza barabara Thika Road. Mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaambie. Sijaita jina ya mtu. Haya, nime withdraw. Mr. Speaker, ukiangalia hapa Mount Kenya, umejua watu wanatusigi Wajaluo na Waluhya. Ukiangalia hapa Wajaluo na Waluhya ndio wamejaa. Ukiangalia tu mtu, unasikia tu huyu si ni Mjaluo huyu. Huyu si ni Odhiambo. Lakini ukisikia jina yake ati Wanjohi wa Kamande. Ni watoto wetu huwa tunawapea mimba huku, wanatoroka nao wanaenda nao huku. Ukiwaangalia tu hao viongozi wote ni Wajaluo na Waluhya. Alafu wanakuja hapa kusema ati hao Wajaluo ni watu wabaya. Mimi nataka kuambia Wajaluo kuanzia leo, ukipata Kikuyu tumia protection. Vaa CD kama parachuta, driver wa parachute.
Driver wa parachute anatoka huko juu, anaanguka na anatoka mbio. Vaa CD 5. Kwa sababu hao watu wametudharau sana, sisi tunawasaidia. Tunawasaidia sana. Ukiangalia tu mtu hapo unapata tu kiongozi huyu, huyu ni Kikuyu. Mapua yake tu ni kubwa tu kama mapua ya ng'ombe. Unasema huyu ni Bukusu. Lakini anaitwa wa Modhoni, wa Modhoni, wa Moshomba. Mwingine unaona tu huyu ni Odhiambo, lakini unaambiwa huyu ni Modhoni. Mpaka mwanaume anaitwa jina ya mwanamke ati Modhoni mwanaume. Mimi nataka niwaambie hiyo mchezo hatutacheza. Watu wa Mount Kenya wengi si Wakikuyu. Wengi wao ni Wajaluo, Waluhya na Wahindi wenye wamekuwa wakijenga barabara na Wachina. Wako wengi sana hapa. Lakini mara mingi Rigathi Gachagua anasimama kwa TV ati Murienga, Murienga regi. Mimi nataka kusema hivi nikisimama hapa Mr. Speaker. Raila mwenye alikuwa anatutetea alishakufa. Mimi ndio natetea Wajaluo na Waluhya sasa hivi. Na mimi nataka kuambia Wajaluo na Waluhya, adui yetu hii Kenya ni watu wa hapa juu. Na ndio kwa maana tumesema 2027 na tuende kupiga kura kuwin. Tunaenda kuzuia wenye wamekwanga kutuzuia tusikue president. Hiyo tu ndio election ya 2027. Kwa hiyo mimi naambia Wajaluo na Waluhya, 2027 mimi naomba tu Ruto, enda utuletee rungu za Congo Forest, umwage hapa Jacaranda. Alafu wewe uachane na kazi, wewe enda tu hata US utatangazwa ukiwa yuko. Asanteni.
Sawa. Cheki huyu, patie huyu.